Na Yohana alisema Yesu alijibebea msalaba mpaka wapi?
Golgotha.
Tutaamini gani? Yesu alibebewa ama alijibebea? Tuamini nani? Maana dini ya Uislamu ndiyo dini ya kweli. Ukikufa hii dunia utakuwa Muislamu, labda upikwe kama ule jamaa wenyu wa Safaricom. Yaani unapata adhabu kabla ya adhabu. Wewe unasema ukifa uchomwe. Wewe unajua maiti anapata adhabu hata kama amekufa. Wewe unajua hivyo? Waislamu wanaambiwa mtu akifa maiti yao isioshwe na maji moto wala maji baridi, iwe ni warm water, kwa sababu ukitumia maji moto unaadhibu maiti, ukitumia baridi zaidi unaadhibu maiti, alafu wewe unaenda kuchomwa, kupikwa. Yaani ni kama unafanya practice ya kupikwa siku ya Kiyama. Unaenda na nimeona hivyo wanasiasa wetu hapa nchini Kenya wanachomwa sana. Tulimuona Kenneth Matiba, mwanasiasa mkongwe nchini Kenya, alipikwa masaa 10 sijui na ngapi. Unaenda kuchomwa, ati jivu yako ndio inapewa family. Hizi itikadi baya za kibaniani, itikadi za kishirikina povu. Ndugu yangu, ukiona mtu anachomwa hapa kabla ya ahera, jua huyo mtu amebeba mizigo mizito. Hiyo ni adhabu. Hiyo wewe unafikiria hata kuweka maiti moshari wiki mzima, wewe unafikiria mchezo? Vile mnawekaga maiti wiki mzima moshari, wewe unafikiria kuna raha huko? Sisi ndio hatusikii sauti za maiti, lakini wao wanasikizana kule kaburini na kule moshari. Tena unawekwa kwa friji, maiti inakauka ile roho. Hatari. Unaambiwa ukifa uharakishwe kuzikwa. Katika mambo matatu ya kuharakishwa katika Uislamu, mojawapo ni aliyekufa azikwe haraka. Watu wa Central wanasema telio tuweke teli. Biblia inasema kwa mchanga tumetoka na kwa mchanga tutarejea. Alafu sasa wewe unatoka kwa mchanga unatiwa kwa moto, unawekwa kwa nini, unapikwa, unakuwa jivu. La ajabu ni kwamba Mungu atarudisha ile jivu siku ya Kiyama, utafufuliwa. Huyo ndiye Allah mwenye uweza wa kila kitu. Hebu patie rafiki yetu ambaye hana dini, si Muislamu si Mkristo. Habari gani? Habari ya jioni.
Naam.
Umeniambia unaitwa nani?
Naitwa Dennis. Dennis.
Hatunaitwa Dennis.
Dennis.
Dennis, umesema wewe si Muislamu si Mkristo.
Naam.
Ina maana wewe huendi popote. Kwa nini sasa? Nini imekusababisha ukawa hakuna mahala unaenda? Ama na wewe ukifa utasema upikwe?
Hapo bado.
Utataka kuzikwa ama kupikwa? Hiyo ndio taratibu ya Mungu. Unajua mtu wa kwanza kuzika alikuwa ni Kaini, na alifundishwa kuzika baada ya kumuua ndugu yake. Mungu ndiye aliyemfundisha Kaini kuzika, alituma kunguru. Hebu sikiliza Qur'ani inasema nini, msomaji, kama sikosei. Qur'ani sura ya 2 aya 25 kama sikosei.
Qur'ani
25.
2:25
Ndio.
inasema bismillahir rahmanir rahim, na wabashirie walioamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata mabustani yapitayo mito mbele yake.
Ndio. Ndio. Nataka habari za Kaini na Abel. Ni mbili ngapi? Pia mbili. Ndio umesoma 25.
Ndio
Hebu angalia 125 kama sikosei.
125.
Likipotea diko.
Nakumbukeni habari za hii pia tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba.
Sio hiyo. Andiko limenitoka lakini nitarudi baadaye. Inazungumzia habari za Kaini na Abel. Kaini alipomuua ndugu yake Abel kwa ajili ya wivu, alishindwa afanye nini.
Mungu akatuma kunguru wawili. Wale kunguru wakapigana, mmoja akamuua mwenziwe. Kunguru hao alipomuua yule kunguru akawa anashiba kwa miguu yake, akamvuruta mwenzake, kisha akamfunika na mchanga. Pale Kaini akapata fikra, akajua namna ya kuzika, akashiba shimo, akamzika Habil ndugu yake. Hiyo ndio ishara ama ndio njia ya mazishi, ndio njia inafaa kwa anayezikwa. Lakini nyinyi kwanza ukifa unawekwa nini? Hebu mpatie, si mnawekwa moshari? Ukifa unawekwa kwa moshari. Ukishawekwa moshari unawekwa ndani ya friji, kitabu inazunguka, kitabu. Sawa sawa, hii je imeisha? Sawa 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 sawa, lete jiwe ingine, harakisha sana na Mungu atakubariki. Haya haya, mimi nasema hivi, hebu nipe hiyo mic kwanza. Ukifa inakuwa ni mtihani. Wakati uko moshari, kapicha kako kanatolewa, kanawekwa kwa kitabu, watu wanaanza kuzungushiwa. Oh, alikufa Dennis amekufa, mtu anachanga 100, wengine 200. Unanunuliwa sanduku la 15,000 ama 20. Ya nini sasa? Gharama ya mazishi inafika 100,000. Why? Na ile pesa ingesaidia watoto wa marehemu. Unakuta moshari mnalipa sijui 10,000. Unanunuliwa suti, pengine ulikuwa wewe ni wa kuvuta mikoko hapa. Suti hujawahi vaa. Wakati umekufa ndio watu wa stage wanakushangia, wanakununulia suti. Kama mtu anataka kuwa uvae suti, uvae suti saa hii ukiwa hai. Mtu akununulie suti ukiwa hai. Family saa hiyo ndio anakununulia suti ya shilingi 7,000. Unanunuliwa na vesti mpya, bukta mpya, saa unawekwa ya mkononi. Pengine simu ulikuwa na kabambe, unazikwa na touch screen ikiwa na laini mbili, moja ya Safaricom, nyingine ya Airtel. Kama mtu anakudhamini ndugu yangu, akudhamini ukiwa hai. Sio unaanza kufanyiwa seremoni nyingine, unakobolewa nisani nyingine, umewekwa nyuma, msafara wa magari imekufuata hivi nyuma, na siku zote wewe mwenyewe ilikuwa ni shida mpaka kulipa bodaboda. Uislamu dini rahisi. Leo akufe waziri ambaye tunamjua sana hapa nchini Kenya, amekuwa ni waziri miaka mingi, Najib Balala, ni waziri wa tourism. Akifa na mimi nikufe, mimi yaani sisi unajua tunaitagwa nini, mahasala. Sote mimi na yule waziri tutazikwa sawa sawa. Atanunuliwa kitambaa nyeupe, ndio inaitwa sada, na mimi nitanunuliwa kitambaa nyeupe. Vile atafungafungwa na mashehe ndivyo nitafungafungwa. Hakuna sijui oh, huyu alikuwa ni waziri, wacha tumtengenezee nguo ya dhahabu. Hakuna, anavuliwa zile zake zote. Koti inawekwa kando, ulikuwa na suti ya 15,000 inachukuliwa inawekwa kando, bukta unavuliwa inawekwa kando, unaanza kuoshwa. Ulikuwa unajiosha, wakati huu sasa unaoshwa na watu wa family. Sisi Waislamu hatupelekei undertaker pesa kuosha akaoshe watu wetu. Leo mke wako anakufa anakaa moshari wiki mzima, wakati unataka kumzika unachukua shilingi 5,000 unapatia moshari undertaker. Yule undertaker mwenye kushuka hapo, shika ndio shehe huyo, undertaker akaoshe mke wako huko. Alafu mnasema mnapenda watu wenu.
Mke wako unaoshewa na atateka mwenyewe. Wakati sijui ni kuona maiti imewekwa hapo, imewekwa ndani ya sanduku, imewekwa kioo juu. Ukija unaangalia hivi, hatari, mnakimbia mpaka maiti. Maiti aliuma nani? Ukiona unaenda pio, na huyo ndio ulikuwa ukiita mpenzi wako. Angalia Uislamu, unakufa asubuhi, ikifika saa 7 unaenda kuzikwa. Yule maiti akifa, kitu cha kwanza Uislamu na Biblia inasema nini? Samahani, kitabu cha 5:6 Matendo ya Mitume
5:6 Matendo ni ya Mitume.
ndio ndio
Matendo ya Mitume 5 mstari wake wa 6
5:6. Safi.
inasema hivi: vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Aha. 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 Ndio. Kwanza maiti anavalishwa sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe. Na ukisoma 9:35 pale Anania alipokufa alioshwa. Kwanza anaoshwa, alafu anavalishwa kitambaa cheupe, ndio sanda. Alafu anaenda kuzikwa na wanaume. Wanawake hawaendi makaburini. Labda kuwa hakuna wanaume mtaa huo kabisa, kuwa hakuna mwanaume, hakuna wanaume wa kuzika. Kwa sababu gani wanawake wasiende makaburini? Sio kwamba wanadunishwa, kwa sababu wanawake wako na nyoyo nyepesi zaidi, wataenda kulia zaidi pale, watatia huzuni watu zaidi. Ndio inasemekana wanaume wakazike, wanawake wabaki kule. Tena hakuna suti, sote Waislamu, awe mfalme awe nani, tunazikwa na nguo hii aina moja. Yaani mazishi yangu ikizidi pesa mingi itakuwa worth 2000 Kenya shillings only, kama itakuwa ni pesa mingi. Maana nikifa Waislamu ndio wanachimba kaburi, wewe unakufa, wanaochimba kaburi mpaka wanalipwa. Shimo inapimwa na fiti, fiti moja pesa fulani, fiti ingine pesa fulani. Waislamu hakuna hiyo. Waislamu kifa, watakaochimba shimo ni wao, wanashimbia ndugu yao, hakuna pesa wanadai. Yaani wewe sana ile kitambaa ndio inanunuliwa peke yake na marashi, manukato, kuosha, wanakuosha ndugu zako Waislamu, hakuna gharama. Makaburi tuko nayo kila kona. Yaani mimi hapa nikikufa Eldama Ravine, sibebwi ati nipelekwe kwetu huko Central nikazikwe. Kwa nini? Kwani nikipelekwa huko Nyeri watanikula? Hawa ndugu zetu walioko hapa Eldama ndio watakaonizika nikifa hapa. Atakuja mtu mmoja tu wa family athibitishe kweli huyu ni Yusufu amekufa. Akishathibitisha, wale ndugu zangu walioko hapa Waislamu wananistiri. Leo unakuta mtu anakufa Mombasa, anawekwa juu ya Nissan, juu ya basi, gari ya juu, anatolewa Mombasa, anaenda kuzikwa Igo Western. Siku mzima wanatembea tuele, tuele Mulanga mwana, tuele, tuele Nyasaye avalide. Anaacha mali yake, naenda mbinguni kwa Baba. Na saa hiyo anabebwa, yuko juu ya keria, anapelekwa wapi? Iko. Uislamu dini nyepesi, ndugu zangu, kwa kila kitu, kwa kila jambo la mwanadamu. Uislamu ni dini nyepesi, tena tena dini ya kweli na ya haki. Mimi sifi hapa Waislamu waanze kuzungusha picha ati wananichangia. Ulikifa tu utasikia au kuna ndugu yetu amekufa hapa. Vipi? Maji iwekelewa kwanza ya kuoshwa. Baada ya maji kuwekelewa tu, sasa ishaletwa, nishafungafungwa, ninapelekwa msikitini, naswaliwa pale kaburini.
Haucheleweshwi. Kama ulikuwa ni mzuri, uende ukakutana na matendo yako kwa mapema kaburini. Kama ulikuwa ni mbaya, uende ukakutana na nyundo kaburini, maana kaburini kuna adhabu. Ndio nawaambia wale wanapika watu, unakufa unaenda kuwekwa kwa jiko ati unapikwa, huyo maiti anapata adhabu mara 50 sijui na ngapi zaidi. Hata kutozika maiti ni adhabu. Ukitaka kujua ni adhabu, soma kwa Firauni. Firauni mpaka saa hii hajawahi zikwa, na ukimzika utakuta maiti yake juu ya kaburi. Ukimtia ndani ya jiko kama hiyo ya stima, utapika, utakuta hajakuwa jivu, yuko vile vile. Adhabu ya Mungu aliahidi kumwadhibu Firauni, kumwacha mwili wake kwa ajili ya wanyuma yao, maana Firauni aliteleza na akakosea kwa kusema mimi Firauni ni Mungu. Sasa Mungu amehifadhi mwili wa Firauni. Firauni ambaye tunazungumzia ni Firauni wa zama za Musa, ambaye Musa alitumwa kwake, mpaka saa hii mwili wake uko museum Misri. Hawezi kuzikwa, hawezi kuchomwa, hawezi kuchemshwa, hawezi tupwa ndani ya bahari. Firauni mwili wake umehifadhiwa. Ukitupa ndani ya bahari, kesho unaukuta pande ile ingine. Ukiutia ndani ya acid, acid haikuli mwili wa Firauni. Adhabu ya Mungu. So kutozika maiti pia ni adhabu. Haki ya maiti ni kuingia ndani ya shimo la kaburi. Patie Dennis. Dennis, unasikia hiyo maneno?
Naam.
Hivyo ndivyo ilivyo. Unaonaje upate dini leo uwe Muislamu?
Oh. Oh, bado.
Hapo bado unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu. Kuna mtu ana swali hapa? Kuna mtu ako na swali? Jana kuna mwingine aliuliza alafu akaenda. Kuna mtu ako na swali? Unaweza kuwa na swali?
Ah, sina.
Hebu nione Waislamu wangapi? Hebu nione Wakristo wangapi? Yuko huyu. Hebu njoo unisalimie. Njoo, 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 njoo. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Daniel.
Daniel. Kwani nyote mnaitwa Daniel? Hebu salimie huyu. Salimie huyu. Ukitaja Daniel mnanikumbushaga mzee wetu aliyekuwa rais wa Kenya, mzee Daniel Toroitich arap Moi. Huyo si mchezo. Mpaka saa hii huyo hata swaulika. Alikuwa ametuweka vizuri, lakini tuliona ametuweka vibaya. Mzee njoo unisalimie. Huyu mwenye gepa. Njoo. Kuja. Una swali inuka kidogo. Najua natafuta Wakristo sijawaona isipokuwa wewe. Habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Steven.
Steven. Karibu sana kwa mkutano wetu. Hii ni maneno ya Mungu, tusiogope. Hebu mpatie huyu kwanza kijana mdogo. Habari gani?
Nzuri.
Daniel, umesema wewe Muislamu. Wewe dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
The gospel.
Full Gospel. Sawa sawa. Haya, narudi kwako, patia mzee pande hii. Na wewe Steven, Mkristo ama Muislamu?
Yeah. Kristo.
Wa kanisa gani?
AC.
AIC, kanisa ya Moi.
AC.
AC kama ya gari.
Anglican.
Oh, AIC. Maana ukisema AC, AC iko kwa gari, kwa nyumba kule kuna joto joto. Kanisa nazo zina majina. Sasa mzee wangu, unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu.
Sikukuwa tayari leo.
Unajua pengine kuna mambo yanakusumbuaga, ungetaka kujua Uislamu mbona hivi, Uislamu mbona vile, nafasi unapata. Lakini kama huna, mimi nakuuliza, si wewe ni Mkristo miaka mingi? Umekuwa Mkristo kwa miaka ngapi?
Miaka kama 30 hivi.
30. Wewe Mkristo. Na kwa nini uliamua kuwa Mkristo? Simple question. Kwa nini?
Sababu nilikuta familia yetu ikifuata Ukristo.
Oh, kwa hivyo wewe unafuata ile nyayo. Unafuata ile family yako.
Vile ulikuta wamefuata Ukristo na wewe ukaamua kufuata nini? Ukristo. Sikiliza Yesu vile anasema 10:34 Mathayo
Mathayo
10:34.
10:34.
Ni kama vile Hamisi alikuta mama yake Mokorino akawa Mokorino, mpaka alipokutana na Lokolojei akaoneshwa Okorino sio dini. Teremka chini.
10:34.
Ndio.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Msidhani ya kuwa Yesu anasema msidhani ya kuwa yeye amekuja kuleta amani duniani.
La, sikuja kuleta amani,
Yesu anasema la, sikuja kuleta amani, bali Yesu amekuja kuleta upanga.
bali upanga.
Upanga wa aina gani? Teremka chini.
Kwa maana
Ndio.
nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Mpe mic. Yesu amekuja kuleta fitina baina ya mtu na nani? Na baba yake, sawa? Kwa hivyo Yesu anakuja kukorofisha familia. Hebu tuone, teremka chini.
na binti na mamaye,
Na binti na babaye,
na mkwe na mkwe na mkwe ya mtu,
na mkwe na mkwe mtu.
na adui za mtu
Yesu anasema na adui za mtu.
ni wale wa nyumbani mwake.
Mpe mic. Yesu anasema adui za mtu ni wale wa wapi?
Wa nyumbani mwake,
Kwa hivyo wewe ulionelea ufuate kina nani?
familia
Ambao ni nini?
ni adui.
Mpe mic, teremka chini. Ulifuata maadui.
Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili.
Hafanyi nini? Anayependa baba au mama kuliko Yesu hamstahili nani?
Yesu nampenda,
Wewe unapenda Yesu. Kwa hivyo unapenda Yesu kuliko baba na nini?
wote nawapenda.
Wote unawapenda. Sasa mimi nakuuliza hivi, kati ya baba na baba na Yesu, nani atakuonesha njia ya kwenda kwa Mungu?
Yesu
Yesu. 14:6 Yohana. Ndiyo hiyo anaanza kukutembeza. 6 Yohana.
14:6 Yohana Mtakatifu.
Hii inaitwa street dawa, unaletewa na Twahid Islamic Preachers. Tunafanya hivi mikutano katika street na katika mitaa stage katika nchi yetu ya Kenya. Ukipenda zaidi unatupata katika YouTube channel Yusuf Dawa ama katika Facebook page Twahid Islamic Preachers. Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila ya mimi. Mpe. Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
uzima
Wewe hauwezi kwenda kwa Mungu mpaka upitie kwa nani?
kwa Yesu.
Wazazi wako walikuonesha uende AIC. Je, Yesu alikuwa anaenda AIC?
Hakukuwa akienda
Kwa hivyo wewe utamfuata nani?
Yesu
Hebu Yesu alikuwa anaenda wapi?
sinagoge,
Na sinagogi ni nini?
kanisa,
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia,
Msomaji muoneshe nyuma ya Biblia. Huyu ni mzee amesoma, atasoma aone sinagogi ni nini.
Hawa macho yoni vizuri.
Haya, muangalilie hapo.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Kumbe sinagogi ni nini?
msikiti, sio kanisa.
Sio nini? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda wapi?
Kwa msikiti, kwa kanisa.
Na wewe unaenda wapi? Umefuata kina nani?
Waislamu,
Wewe umefuata kina nani?
akina baba,
Ambao ni kina nani kwako? Yesu amesema ni nini?
adui
Kumbe unafaa ufuate nani?
Yesu
Ukifuata Yesu utaingia ndani ya nini?
ya dini,
Ambao ni dini gani?
msikiti.
Uko tayari?
Wacha nikajipange.
Ndio hiyo unapaka ufuate Yesu. Yesu alikuwa Muislamu, anaenda kwa msikiti. Unaona hiyo?
Nimeona
Na useme ukajipange. Kwa mfano, saa hii utoke hivi, ukitembea hivi kidogo stage, ukutane na hizi loti za kishaira zimekuja za girigiri, zimepangwa, zimeanguka barabarani hivi kama girikumi. Utafanya nini?
ndakota.
Kwa nini usiende ukajipange alafu rudi uokote? Kati ya hizo loti za girigiri, nauliza hivi, kati ya loti hizo za girigiri na ufalme wa Mungu gani bora?
Ufalme ya Mungu.
Lakini wewe unasema noti huwezi acha, lakini ufalme wa Mungu utaenda kufanya nini?
Kujipanga.
Msomaji, Mathayo 9:9.
Mathayo 9:9.
Pesa hawaachi, atasema lazima liokote hapo hapo. Hata huwezi fikiria kama ni za shetani ama ni za nini. Pesa mtu akiona tu hakuna fikira namba 2. Ila wewe ukitaka kujua pesa ni hatari. Kuna siku natembea barabarani hivi nikaona zile pesa, tulikuwa na Hamisi cameraman, alipoona nimeona zile pesa na yeye ameziona, niliona amepita, amepitisha miguu namna hii namna hii, akalimulika akaiokota. Nikasema kweli pesa ni shetani, hatari sana. Unaona hiyo Saidi,
Hiyo na maneno ya hali ya juu kabisa.
hatari sana. Ehe, teremka chini.
9:9.
Ndio.
Na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
aliona mtu ameketi forodhani
Yesu alimuona mtu ameketi forodhani.
aitwaye Mathayo,
Huyo mtu alikuwa anaitwa Mathayo.
akamwambia, Mathayo, nifuate.
Yesu akamwambia, Mathayo, nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Akafanya nini? Mpe. Yesu alipomwambia Mathayo nifuate, Mathayo alimwambia atajipanga.
Hakumwambia, alipandisha nia saa hiyo.
Alifanya nini? Akafuata nani?
Yesu.
Na wewe unafaa ubadilishe nia, umfuate nani?
Nataka kuandirisha maana yake sasa nitoke kwa ndeni ndio niingie ingine.
Ukuwa Muislamu kama Yesu, wasemaje?
Si mbaya.
Uko tayari?
Si leo.
Lini?
Hii wiki tu.
Hii wiki tu. Haya, uko na swali la kuuliza?
Sina swali baba.
Haya, patia huyo. Habari gani?
Nzuri.
Umepata swali la kuuliza?
Hapana.
Na wewe pia umesikia Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na kama unampenda Yesu itakubidi na wewe uingie wapi?
Mimi kanisa tu.
Wewe ni kanisa.
Mimi ni kanisa.
Umetoa wapi uingie kanisani? Kanisani usiende. Maana maandiko yanasema hivi, 11:17 Wakorintho wa kwanza. Hapa tunachambua Biblia, sio maneno yangu. Useme yule Muislamu alikuwa anasema, yule Muislamu alikuwa anasema pale kwa stage, sio mimi, ni Biblia. Unajua kuna wengine nawaona hata kwa mitandao pale kwa YouTube, unakuta Mkristo anasema huyu Yusufu anadanganya watu. Mimi sidanganyi ndugu yangu, Biblia ndio, kama utadanganywa Biblia ndio itakudanganya. Maana mimi nasoma maandiko ya Mungu, mimi sisemi uongo, nasoma maandiko na yako wazi. Teremka chini.
Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida.
si kwa faida, bali kwa hasara.
Pemaiki. Kuna mahala watu wanakusanyika hawapati faida, bali wanapata nini?
Hasara.
Tuone ni wapi huko kuna hasara mingi. Teremka chini.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Ndio. Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia hamuelewani. AIC hawezi enda PCA, PCA hawezi enda Sabato, Sabato hawezi enda Catholic, hamuelewani, kuna mafarakano, kila mtu ana yake. Teremka chini.
nami nusu na sadiki.
Labi nusu na sadiki.
Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Kumbe kanisani hakuna faida, kuna nini?
Hakuna hasara.
Kuna nini hapo? Rudia tena.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ndio. Aha. Kanisani kuna nini? Mafarakano na hasara.
Farakano.
Si unaona sasa? Wewe unatarajia mtu wa Lecho. Lecho, unajua Legio Maria?
Ndio.
Anaweza kwenda kanisa ya Wakorino ambao ni wa Kikuyu?
Haiwezi.
Hawezi patana. Lecho ni Jaluo, Wakorino ni wa Kikuyu. Na wote ni pamba la moto. Hawezi enda kule, hawezi elewana.
Lakini wakikaa kidogo watajua.
Watajua nini? Bwana wewe unaniambia unaenda kanisa gani?
Mimi ninaenda saa zingine naenda ya Wakikuyu. Mimi naenda kanisa.
Unaenda kanisa gani?
Mimi Full Gospel.
Unaenda Full Gospel.
Ndio.
Kwa nini hauendagi Catholic?
Unajua sasa hiyo si kanisa ndio itanipeleka, yani ni imani yangu. Kama naamini Yesu ni Bwana, mimi nitaenda mbinguni.
Mbinguni hakuna mahala unaweza enda. Ukitaka kwenda katika uzima wa milele lazima ufanye hivi. Petro wa kwanza 2:21.
Unajua Yesu alisema ukimwamini ndio utaona Baba. Si hata umesoma hapo.
Ndio. Na ndio anasema
Sasa hata mimi naamini Yesu ni Bwana.
unaamini Yesu ni Bwana. Hata mimi ni Bwana. Na sio imani, ni kwamba ndivyo hivyo, mimi ni Bwana. So kuamini Yesu ni Bwana hakupeleki popote. Ile inakupeleka ni nini? Mpe huyo maiki. Petro wa kwanza 2:21. Hata mimi ni Bwana.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa.
Kwa sababu ndio mlioitiwa.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo,
Kristo akaacha kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Yesu aliacha kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake
Kwa hivyo sio kuamini, ni kufuata nani?
Yesu.
Na Yesu alikuwa anaingia wapi?
Hapo Yesu alikuwa anaenda, tuseme nyinyi mnaamini alienda msikiti, hata sisi tunaamini anaenda wapi?
Wapi?
Alienda kanisa.
Hiyo si imani. Mimi nimekuonesha maandiko. Yesu anaenda msikitini, hiyo ni matendo. Wewe nionyeshe andiko moja, hata asiingie aone kanisa ile kama vile unaona pale pameandikwa Skyphone. Akipita hivi barabarani akaona ile kanisa hiyo tu, hata asiingie, nipe andiko.
Unajua Yesu alikuja, yes, Yesu alikuja akakufa msalabani.
Hakuna andiko gani linasema hivyo. Yesu hajawahi kufa, Yesu yuko hai.
Alikufa akafufuka.
Kwa andiko gani? Hajawahi. Yesu alisema hata hawezi kufa, 7:32 Yohana. Yesu hajawahi kufa. Wewe unasema alikufa kwa andiko gani? Yesu yuko hai, hajawahi.
7:32 Yohana.
Wengine wanashuka kaka, wanasema Waislamu kweli. Hakuna, Yesu hajakufa. Nasema ukweli, hajakufa.
Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio Mafarisayo wakasikia mkutano ukinung'unika juu ya Yesu.
Basi wakuu wa makuhani
Basi wakuu wa makuhani
na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate.
wakatuma watumishi ili wamkamate Yesu.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
kisha nenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
alafu mimi Yesu naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Mtanitafuta
Yesu anasema mutanitafuta wala hamtaniona.
wala hamtaniona.
Pe maiki. Waliotumwa kumkamata Yesu, Yesu aliwaambia watamtafuta, watafanya nini?
Hata muona.
Unaweza muua usiyemuona?
Hapana.
Yesu anaweza kusema uongo?
Hapana.
Ina maana alisema ukweli. Walimtafuta hawakufanya nini?
Hakumuona.
Basi aliyeuliwa ni nani kama hawakumuona? Yesu hajakufa. Yesu alitafutwa hakuonekana, alijificha. Shangaa kijana anaanza kuchambua. Nenda ufanye bidii usome Biblia. Kuna mwenye swali? Kuna aliye na swali? Tuomba maswali hapa Eldama. Hamkuje msikitini kama Yesu. Hii mambo ya kukaa kanisani na Yesu hajawahi enda kanisa, hata hajui kanisa. Shauri yenu. Yesu aliishi kwenda msikitini. Baba wa kanisa ni mwingine. Hebu patia huyu mzee. Unajua nani baba wa kanisa?
Ha?
Unajua nani baba wa kanisa?
Sijui.
Sasa leo nakuambia na usiambie mtu.
Kila mtu atasikia hapa.
Nilikuwa sitaki wasikie. Hebu msomaji, 2:12 Ufunuo Yohana.
Gani hii? Ndakusomea, acha nikuwekea hiyo alafu ndakusomea. Nimekuwekea hiyo alafu ndakusomea. Ngapi mwalimu?
Ufunuo Yohana 2:12.
Ufunuo Yohana 2:12 inasema hivi, 2:12 Ufunuo ni wa Yohana 2:12.
Ehe. Ndio. Inasema nini? Ufunuo Yohana. Ndio. Ehe.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, Haya ndio anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Hapo kanisani salali mpe kiti ya enzi ya shetani ama State House ya shetani iko wapi?
Hapa Kenya ama wapi ama hapa wapi?
Hapo kwa maandiko imesema iko wapi?
Hakuna kanisani. Kanisani.
Ndivyo hivyo, sio mimi, ni Biblia. Kiti ya enzi ya shetani iko wapi?
Kanisani.
Kwa hivyo haba na mapema. Haba na mapema. Patia kijana nasikia anasema asomewe.
Kuna andiko ametoa
Hiyo yenye inasema Yesu atakufa na kufufuka ndio hiyo.
44. 24 44.
Nini?
Hiyo Luka. Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Sawa, tosha.
Ndio.
Ati ilivyoandikwa Kristo atateswa na kufufuka siku ya ngapi?
Tatu.
Atakuwa kaburini siku ngapi?
Siku mbili afufuke.
Ya tatu afanye nini? Msomaji, tumuelimishe kijana.
Mwalimu,
Marko 8:31.
Marko
31.
8:31 inasema hivi, 8:31, 8:31 Marko.
Ndio. Ndio. Kitabu cha Marko.
Marko 8:31.
Ndio.
Akatoka tena
Ndio, Marko 8:31.
8:31 Marko.
Aha.
Akaanza kuwafundisha
Yesu akaanza kuwafundisha,
kwamba imempasa mwana wa Adamu
imempasa mwana wa Adamu
kupatikana na mateso mengi
kupatikana na mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi.
na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na baada ya siku tatu kufufuka.
Ndio kufanya nini? Mpe. Marko anasema baada ya siku ngapi?
Tatu.
Ina maana siku tatu wapi? Siku tatu wapi?
Alisema siku tatu kufufuka.
Baada, after 3 days. Ina maana anafufuka siku ya ngapi?
Siku ya nne.
Wewe ni kijana unasoma, anafufuka siku ya ngapi?
Nne.
Na ile yako ilisema anafufuka siku ya ngapi?
Tatu.
Sasa tutaamini gani? Atafufuka siku ya nne, atafufuka siku ya tatu. Tuamini gani kama ni ukweli? Ndio unakuta kuhusiana na mambo ya kifo cha Yesu Biblia haielewani kwa sababu hakuna uhakika. Wacha nikuoneshe ingine kizungumkuti kingine. Msomaji, tumuelimishe kijana, sawa?
Mwalimu kabisa.
Twende katika kitabu cha Yohana 19 16.
Yohana 16:19-16.
19:16.
Yohana
Yohana Mtakatifu. Usahau watu wa Kitale, sisi tunakuja huko insha Allah. Tunakuja kufanya mkutano mkubwa sana katika mji wa Kitale town huko, Mungu akipenda.
insha Allah.
Teremka chini.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe,
Ndio. Hapa ni street dawa tu. Kitale tunafanya kitu ya kueleweka. Teremka chini.
na wakampokea Yesu.
Nao wakampokea Yesu.
Akatoka hali akijichukulia msalaba wake
Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake,
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha.
yaani kwa Kiebrania Golgotha. Mpe. Yesu amepeanwa ili afanye nini?
Sulubishwe.
Yesu akajibebea msalaba wake kukuruka kala mpaka wapi? Yesu amebeba msalaba mpaka wapi? Golgotha, sawa?
Huyo ni Marko. Hebu msikilize, huyo ni Yohana. Hebu msikilize Marko. Marko 15:21.
Marko 15 15:21 15
21. Ndio. 21 Marko.
21.
Ndio.
Aya inasema hivi 15:21, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita
Aha. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene,
akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo,
baba yao Iskanda na Rufo.
ili auchukue msalaba wake.
Mpe. Aha, maliza kwanza kidogo tu.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, fuvu la kichwa.
Yani mpe. Andiko linasema kwa mujibu wa Marko, msalaba wa Yesu alibebewa na nani?
Simon.
Mpaka wapi?
Golgotha.
Na Yohana alisema Yesu alijibebea msalaba mpaka wapi?
Golgotha.
Tutaamini gani? Yesu alibebewa ama alijibebea? Tuamini nani?
Alibebewa,
Na hii ambayo alijibebea hakubebewa.
alibeba hadi akafika mahali wakaona haezi, akasaidiwa na Simeoni.
Hebu rudia 19:16 tuone kama alifika mahala hawezi. Sikiliza vitu.
Yohana 19:16.
Injili mnayofundishwa kwa shule, injili baya. Mnafundishwa hii ambayo Simioni Mkirene alimbebea Yesu msalaba. Injili ya Yesu kujibebea msalaba mpaka Golgotha hamkufundishwa hiyo. Tunawafundisha sisi Waislamu, mjue kuna Yesu alijibebea mpaka Golgotha, hakukuwa na Simioni Mkirene hapo. Teremka chini.
Ndipo walipomtia mikononi mwao
Basi ndipo walipomtia mikononi mwao ili asulubiwe,
ili asulubiwe, na wakampokea Yesu.
nao wakampokea Yesu.
Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake
Yesu akatoka, Kiswahili sanifu, hali akijishukulia msalaba wake
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa,
mpaka mahala paitwapo fuvu la kichwa.
au kwa
Wapi?
Kiebrania Golgotha.
Wapi? Mpe. Yesu amejibebea mpaka wapi?
Golgotha.
Huyo ni Yohana. Lakini Marko anasema Yesu alibebewa msalaba na nani?
Simeon.
Tutaamini Marko ama Yohana?
Unajua hapo unahitaji sasa, kama mtu una wisdom from God,
Una nini? Wisdom gani?
wisdom from
Hapo uhitaji wisdom, mambo yako wazi.
ngoja ngoja, mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Na hiyo ni imani mbaya, utachomwa. Mungu hana mtoto.
Mimi naamini hivyo. Sasa inategemea na venye
Imani yako kanisani, yangu msikitini. Toa andiko, Mungu anasema Yesu ni mtoto wake.
unajua
Unajua baba la, mtoto si, subiri, nauliza hivi.
venye Yesu alikuwa alienda
Mtoto si anajua baba yake na baba anajua mtoto wake?
Naam.
Nipe andiko moja Yesu anasema mimi Yesu ni mtoto ya Mungu, ama Mungu anasema Yesu ni mtoto yangu. Maana sijawahi ona kama hiyo.
Okay, kama umesoma Biblia, umeona umesoma sana. Unafungua penye nani huyu wa kubatiza mwenye alikuwa ndio alikuwa anasoma, alikuwa anabatiza Yesu.
Yohana Mbatizaji.
Mbinguni kafunguka akasema ndio.
Nikusaidie. 3, msomaji, Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16.
Tusitumie mate hali ya kuwa wino upo. Mathayo 3:16.
3:16 Mathayo inasema hivi:
Ndio. Hapo ndipo anasema tufungue. Wacha tumpatie bunduki tuone kama atatupiga risasi. Teremka chini.
naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara Yesu akapanda kutoka majini, na tazama Bwana Yesu, mbingu zikamfungukia.
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Yesu akamuona Roho wa Mungu anashuka kama jiwa ama hua.
akija juu yake.
Akija juu yake, sauti
Na tazama, kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
inasema nini? Ndio. Patie kijana, ndio hiyo. Basi sasa hatujajua ni nani huyo. Kwanza Biblia imesema sauti ikatoka wapi?
Mbinguni.
Sauti ya nani?
Huyo ni Mungu.
Kwa andiko gani?
Unajua
Tumuulize Yesu, hiyo sauti ni ya Mungu. 5:37 Yohana. Kwanza tumtoe Mungu ndani.
5:37 Yohana inasema hivi, 5:37, naye Baba aliyelipeleka
Ndio. Inasema nini? Kitabu cha Yohana. Ehe. Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
amenishuhudia, sauti yake hamkusikia wakati wowote.
Sauti yake mpe. Sauti ya Mungu haikusikiwa wakati
wote
Hiyo ilikuwa ya nani? Ya Mungu haijasikika. Yesu anasema hiyo iliyosema huyu ni mwanangu mpendwa wangu naye pendezwa naye ni ya nani? Iliyotoka mbinguni.
ni baba yake.
Babake nani sasa?
Huyo baba yake
Babake nani? Msomaji mpewe maiki. Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1 inasema hivi, Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Ndio. Aha. Mathayo 1:1. Nani? Mpe. Yesu Kristo mwana wa nani?
Daudi.
Wa Daudi, si ndio? Sikiliza malaika anasema nini? Luka 1:33 ama 31.
Huyo anasema ni baba yake juu anatoka the tribe of
Sikiliza, ametoka tribe ya Daudi, si ndio?
ndio.
Na wewe ulitaka Mungu awe baba ya Yesu. Mungu ni kabila gani? Subiri kwanza kijana. Kwa mfano, si wewe uko na baba na mama? Baba yako ni kabila gani?
Mkalenjin.
Mkalenjin, sawa? Mama tumwache kando, kwa sababu kawaida mtu hufuata kabila ya nani?
Baba.
Sio baba yako kabila yake Mkalenjin, sawa? Ndio na wewe unakuwa nani?
Kalenjin.
Mkalenjin, sawa? Hivi Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Myahudi. Unataka kutuambia kama Mungu ndiye baba yake, Mungu ni Myahudi?
Hapana, lakini
Si mtu anafuata kabila ya baba yake? Ama mtu afuati kabila ya baba yake? Si unafuata kabila ya baba yako? Kama Yesu ni Myahudi na wewe kwa imani yako Mungu ndiye baba yake, Mungu atakuwa kabila gani?
mimi siamini hivyo.
Basi kama uamini hivyo, Yesu si mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kabila na Yesu kabila yake
Myahudi.
Ina maana Mungu pia kabila yake nani?
Mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hata
Kwa andiko gani? Imani yako kanisani, kujitetea kotini, statement police station. Hapa maandiko. Tumuulize Yesu, wewe Yesu ni mtoto wa Mungu? Mpe huyo maiki. Boss, usikalie hiyo chuma. 1:49.
1:49,
Kitabu cha Yohana.
Yohana 1:49.
Yaani wewe unataka Yesu baba yake awe Mungu na Yesu kabila yake Myahudi, lakini unakataa Mungu si Myahudi. Hatari. Sasa kama wewe ni mtoto ya Mungu na wewe ni Mkalenjin, itakuwa Mungu ni Mkalenjin. Mungu hana kabila bwana.
Na
Sisi ndio tumeumbwa makabila mbalimbali, sio tuhitilafiane bali tujuane tu. Lakini Mungu hasemekani ni kabila fulani. Yesu ana kabila, na umesema vizuri ametoka kwa ukoo wa Daudi. Haya, teremka chini.
Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu,
Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
ndiyo mfalme wa Israeli.
wewe ndiwe mfalme wa Israeli.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
ndiyo. Yesu anasema utaona mambo makubwa kuliko haya.
Akamwambia, amina amina nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Amin, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
na malaika wa Mungu akikwea
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka
na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
wa Adamu. Mpe. Yesu anajiita mwana wa nani?
Adamu.
Na wewe unafaa ufuate Yesu, ujue yeye ni mwana wa nani?
Mungu.
Kwa andiko gani?
Mimi naamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Nimekuambia imani. Unaona hata Baniani anaamini ng'ombe ni Mungu.
Hivi ndio mambo yanakuwa Mungu.
Hiyo ni imani yake na mimi niko na imani yangu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa hapa tunatembea kwa maandiko. Imani yako kanisani, yako msikitini, hapa maandiko, thibitisha kwa maandiko. Hauna maandiko, si ndio? 22:29 Mathayo.
Aya
Imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Ndio unatolewa mfano, akiwa ndugu mwanaume ama ndugu mwanamke yuko na njaa, ndio ni Yakobo 2:19 14. Na mtu wa kwenu badala wapatie chakula akawaambia waache moto na kuota na kushiba. Sasa moto mtu atakuja ako na njaa, mwambie akishe moto mkae muote moto hadi atashiba. Imani bila matendo imekufa. Wapi andiko Yesu ni mwana wa Mungu? Toka chini 29.
22. Yesu akajibu akawaambia, mapotea
Ndio unapotea ndugu yangu,
kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
kwa sababu hujui maandiko, ndio umepotea kabisa. Patia huyu. Unasemaje? Umepata swali?
Sina swali leo.
Maneno umeridhika wewe?
Mimi nimeridhika.
Kuna aliye na swali kabla nifunge mkutano? Wewe hapana. Wewe maswali yako hatuwezani nayo, ni mzito sana. Kuna aliye sopa ambaye hakunywi chang'aa ako na swali? Kunaye? Hakuna swali. Nani anataka kuwa Muislamu? Nani? Nani anataka kuwa Muislamu hapa? Shauri yenu, bakini kwa Ukristo, shauri yenu, mtachomwa na Mungu sana. Mtakuwa mkifa kwanza mnachomwa vile mmesema hamuzikani siku hizi mnachomwa, alafu seremoni zenyu zinafanywa makanisani baada ya kuchomwa, mnakuwa jivu. Hatari. Kama hukui Muislamu kifa vile naona siku zinakuja utakuwa unachomwa. Alafu siku ya kiyama tena uchomwe. Yaani unaanza practice hapa duniani. Unaona?
Mimi siwezi chomwa.
Ukitaka usichomwe uwe Muislamu. Maana sasa hivi nimeona Wakristo pia mmeanza kuchomwa.
Kuchomwa inategemea vile mtu aliamua. Si ati ni vile wewe mwenyewe unajipangia uchomwe. Vile wewe mwenyewe uliamua ndio utafanywa.
Ndivyo hivyo. Na ukiamua kutokuwa Muislamu siku ya kiyama utachomwa.
Hapo sikatai.
Kabisa. Haya, nadhani kama kuna swali ama mtu anataka kuwa Muislamu, kunaye hapa? Wachungaji hakuna. Kama hakuna swali, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkutano huu, japokuwa tunapata muda mchache sana kufanya hii street dawa katika mji huu wa Eldama Ravine, lakini bado tuko na msururu wa safari za dawa, na nashukuru kwamba jana katika video yangu niliweka ujumbe kuhusiana na mashini yetu, mixer machine ya dawa, na nimeanza kupata response, na ninatumai nitazidi kupata response mpaka nipate mashini nzuri kabisa itakayomtangaza Mwenyezi Mungu na watu wapate sadakatul jaria. Kwa hivyo wewe ambaye unatufuatilia katika mtandao, bado hatujatimiza kiwango ambacho tunahitaji ili tununue mixer machine. Na ndugu yangu, ujue kwamba malipo yako yatakuwa ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunawaombea ndugu zetu ambao wengi wengi kabisa kutoka East Africa ambao wako katika nchi za ng'ambo, Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki, na Mwenyezi Mungu awalinde na matatizo mengi ambayo yanatokea katika nchi hizo za ng'ambo.
Amen. Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu ajalie wapate riziki ambazo ni za halali, awalinde na fitina za wakaaji wa kule.
Amen. Amen.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu vile vile awaponye wagonjwa wetu ambao wako majumbani na wagonjwa wetu ambao wako mahospitalini.
Amen. Amen.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia atutie imani na ikhlas, tuzidi kuendelea na shughuli hii ya dawa.
Amen.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie wepesi tuzidi kusafiri katika milima na mabonde kutangaza kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho wetu uwe ni shahada.
Na pia tufe katika shughuli ya da'wa, katika shughuli ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin.
Na kila mwenye kushirikiana na sisi katika kutangaza Uislamu, Mwenyezi Mungu ambariki, amfungulie milango ya riziki.
Amin. Amin. Amin.
Kila ambaye anachangia, Mwenyezi Mungu amlipe maradufu fi dunia wal akhirah.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Jazakallahu khairan. Tupatane kesho inshallah.